Tukiwa katika zoezi zima la upandaji wa miti kuonyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi katika maeneo hapa, nikiwa na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Ni yapi hasa uliokuwa nayo kwa muda huu mfupi kumjuza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anakutazama kwa muda huu?
Na mimi nikushukuru na nimshukuru Rais wangu Mama Jenerali Samia Suluhu Hassan kwa mambo ambayo anayotufanyia na pambano. Mama halali usiku na mchana. Hususwa tupo katika sekondari ya Iwemba. Ametuletea fedha, fedha ni nyingi ambazo za kumalizia tena madarasa, na sisi tutamuunga mkono na tunasema hili tupo pamoja. Mama yuko vizuri, na nimwambie tu katika kata ya Kidodi iko salama.
Ni mimi Abdallah Ahmed Abdallah Mkanalile nikiripoti toka eneo la tukio. Shukrani, shukrani jazila. Asante sana. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, leo kumekuwa na zoezi kubwa kabisa kabisa likionyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi, tukiwa na viongozi mbalimbali hapa wa chama wakionyesha mfano halisi kabisa katika hali ya kustawisha chama, hali ya kukiendeleza chama, hali ya kukifanya chama kiendane na mazingira ya jamii. Hapa unayemuona ni mwenyekiti wa UW, katibu unaitwa nani mwenyekiti?
Bahati Said Musa.
Akishiriki katika zoezi zima la upandaji wa miti akionyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi. Hebu tueleze lipi lilokuwa nalo sasa kuelezea jamii wanaokutizama kwa muda huu hususan kutokana na zoezi kubwa kama hili.
Nashukuru sana kina mama UWT ambayo tumeshiriki pamoja kupanda miti katika shule ya Iwemba Secondary School.
Hapo ndio mwanamke wa kwanza ambaye akionyesha ufanisi wake katika hali ya upandaji wa miti katika eneo hili la shule sekondari ya Iwemba. Tukiendelea na zoezi, tukiendelea na kuangalia mkakati mzima wa zoezi hili kama vile ambavyo unavyoona wakina mama wakionyesha ujasiri wao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Akifuatiwa na katibu wa UWT kupanda katika zoezi hili akionyesha upandaji wa miti katika eneo hili. Lakini sio miti peke yake inapandwa katika siku hiyo, bali na miti ya matunda inapandwa katika maeneo haya ili kuonyesha uhai wa Chama cha Mapinduzi, ili kuonyesha kwamba chama kiko sambamba na jamii. Na hapa si viongozi wa chama tu, bali hata viongozi wa serikali nao tupo nao pamoja wakionyesha juhudi zao ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hapa tunamuona mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tundu akichimba shimo ili kuweza kuatika miti hii kwa ajili ya kivuli kwa wanafunzi wetu. Lakini sio miti tu, bali hata miti ya matunda na inapandwa katika maeneo haya. Lakini ushirikiano ambao uliotolewa pamoja na walimu, tunaona walimu hapa wakishirikiana na baadhi ya viongozi wa kijiji katika hali ya kuboresha eneo hili la shule ya sekondari ya Iwemba. Lakini ni zoezi ambalo la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo tutapata maoni mbalimbali toka kwa wanafunzi, toka kwa walimu, toka kwa Chama cha Mapinduzi. Hapo tunamwona sasa mwenyekiti wa tawi Mbamba akipanda mti wa kivuli kuonyesha uhai wa chama dume, chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Vile tunamuona katibu wa wazazi kata naye akishiriki katika zoezi dume kabisa la upandaji wa miti katika shule ya sekondari ya Iwemba.
Na salamu hizi moja kwa moja zitamfikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aone kwamba kijijini kunafanyika nini, kunafanyika mambo gani ya kudumisha Chama cha Mapinduzi.
Sasa tupande tuko pamoja wote, kila mtu alishika mti anapanda, kila mtu alishika mti wake. Tutaangalia shimo lilikuwa limechimbwa, tutapanda miti kwa pamoja, huku tunakuwa tunachukua kwa pamoja. Lakini katika kufunga hadhara yetu moja kwa moja, atatoa shukrani mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tundu, atamalizia katibu wa CCM kata. Baada ya hapa tutakwenda kwenye tukio husika. Kwa hiyo yote mwenye mti ashike mti wake, tunapanda ili kameramani atuchukue.
Ni zoezi la moja kwa moja la upandaji wa miti katika eneo hili la shule ya sekondari ya Iwemba, ambapo tunaona sasa kina mama wa Chama cha Mapinduzi wakionyesha ujasiri wao, wakionyesha umahiri wao, namna ya kukipenda Chama cha Mapinduzi katika kuipenda jamii. Jamii lazima katika taasisi yote ya elimu lazima kuwepo na miti ya matunda, lazima kuwepo na miti ya kivuli ambayo itakayowezesha vijana wetu waweze kusoma kwa uzuri, waweze kupumzika kwa uzuri, waweze kufanya discussion zao kwa uzuri. Hapa tunaona wakina mama wajumbe wa Chama cha Mapinduzi. Bibi, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Crispina William Kimwaganji.
Crispina William Kimwaganji, unataka kuelezea nini uzuri wa zoezi hili katika siku ya leo ndani ya shule ya sekondari ya Iwemba?
Kwa wastani kwa zoezi hili nimefurahiwa sana. Sisi kwa kina mama tunahamasisha kupanda miti ambayo inatusaidia. Vimvuli, tunakaa watoto wanapumzika kwenye vimvuli.
Ave vile kuna bibi hapa, bi mkubwa, unaitwa nani bwana?
Naitwa Merensiana Joseph Madege.
Merensiana, nataka kuelezea nini zoezi hili zuri na namna hii katika shule ya sekondari ya Iwemba?
Tumependezewa sana shughuli kama hiyo akina mama.
Shukrani. Shukrani. Tunaona bi mkubwa hapa naye yuko katika zoezi la upandaji wa miti hili. Vipi nataka kuelezea nini zoezi hili la upandaji wa miti katika shule ya sekondari ya Iwemba?
Kwa kweli kwa zoezi la kupanda miti mimi binafsi yangu nimefurahi sana, ili watoto wetu wawe wanakaa katika kivuli na mandhari yetu inakuwa ni nzuri ya utulivu, watoto wanapumzika kwa amani.
Shukrani, shukrani. Bibi hapa.
Mimi naitwa Esther Kasuke. Nafurahiwa upandaji wa miti, kina mama tumejumuika kwa pamoja, tunaomba miti istawi vizuri.
Shukrani, shukrani. Na baada ya zoezi zima la upandaji wa miti ya vivuli na miti ya matunda katika eneo hili la shule ya sekondari ya Iwemba, bahati nzuri baada ya kufika katika eneo hili tuliweza kukaribishwa kwa uzuri kabisa. Hiki ni chama dume, chama tawala, chama kisichokuwa na upinzani wa aina yeyote ile, chama ambacho kimeweza kuonyesha nini ambao jamii watakiwa wafanye na nini ambao jamii watakiwa waige. Hasa muda huu ni muda wa kukabidhi kazi nzima iliyofanywa katika maeneo haya. Hapo tumkaribishe sasa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ili aweze kumkaribisha ili aweze kuendesha programu hii mpaka hapo itakapoishia. Karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM mpya! Tanzania mpya! Tanzania mpya! CCM mpya! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kutoka madarakani. Ama ndugu zangu, leo ni siku ile adimu, ni siku ambayo tarehe 5 mwezi wa pili 1977, hakuna asiyefahamu. Ni siku ambayo kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, mapinduzi ambayo yalifanyika Zanzibar. Ukipiga mahesabu tarehe 5 ya mwezi wa pili 1977 mpaka leo tarehe 5 ya mwezi wa pili 2024, CCM tuna miaka 47. CCM oye! Na leo tumefanya zoezi ambalo la kupanda miti katika sekondari yetu ya Kidodi Iwemba. Na leo tumepanda miti mingi, tumepanda miti ya matunda, tumepanda miti ambayo ya mbao itasaidia katika utaratibu wa madawati na kadhalika. Baada ya zoezi hili tumeongozana na viongozi wa asisi wa chama na viongozi wa serikali, na kwa haraka haraka, kwa kuwa tunao na itifaki izingatiwe, nimuombe tu mzee wangu, mwenyekiti wangu mstaafu Mzee Karim Kiwanga, kwa hadhara hii walau waje awasalimie tu kwa salamu, alafu kisha tuendelee na programu nyingine. Mwenyekiti wangu karibu.
Asante sana.
Dumu Chama cha Mapinduzi! Asante, nimeambiwa nisalimie na wasalimie wajumbe. Kwa hiyo asante Mheshimiwa Katibu Mwenezi wa kata.
Nikushukuru, lakini pia tunaye mwingine muasisi wetu wa Chama cha Mapinduzi aliongoza katika kata hii mpaka tumepata serikali ile, Mheshimiwa katibu wangu mstaafu Carlos mtoto wa Mgonela, nawe pia uje walau usalimie ili wanachama nao wakuone. Karibu kaka.
CCM oye! Kidodi oye! Asante sana.
Nikushukuru, nimenyima neno. Ndugu, tuna viongozi wengi wapo. Msafara huu umeongozwana na mwenyekiti wa jumuiya ya UWT ya wanawake na katibu wake, lakini kwa kuwa muda hauruhusu, tuko katika mazingira ambayo wanafunzi wako darasani wanaendelea kupata masomo yao. Miti hii tumepanda leo, na baada ya kupanda miti hii nichukue fursa moja kwa moja nimkabidhi sasa mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Iwemba kwamba miti hii tutakuwa tunaipitia kuja kuiangalia isife. Ukiangalia katika mazingira kama haya wapate kivuli, lakini pia maji maji yaweze kunyonywa ili shule yetu ibakie kuwa salama. Baada ya mwalimu mkuu sasa naye kupokea miti na atasema neno, lakini pia mwenyekiti wa serikali ya kijiji yupo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji mama Mzee Samamba, lakini pia tunaye tena mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tundu, nao wataongea kidogo tu japo salamu, alafu msafara mzima utafungwa na katibu wetu wa CCM kata ya Kidodi ndio mkurugenzi. CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti mkuu, miti tumepanda na sasa tunakukabidhi kwa uangalizi makini kabisa, na tutakuwa tunaipitia miti yetu kuiangalia ili ikifo tutatuambia kwa nini imekufa. Karibu japo leo utoe shukrani na useme neno. Asante.
Asante. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kuwashukuru wana CCM kata ya Kidodi kwa upendo wenu kwa kuamua kuja kupanda miti ya matunda, miti ya mbao na miti ya vivuli katika eneo letu la Iwemba Sekondari. Kwanza niwapongeze sana kwa hilo. Na hapo niwahakikishie kwamba miti hii ambayo imepandwa leo tutaisimamia chini ya kamati ya mazingira ya shule. Hii miti itakuwa, kwani ukuaji wa hii miti utatusaidia kwa ajili ya kupata vivuli, itatusaidia kupata matunda, pia itatusaidia kupata mbao ambazo zitatokana na uwepo wa miti hii. Kwa hiyo niwahakikishie wana CCM wa kata ya Kidodi kwamba miti hii iko sehemu salama na tutaitunza ili iweze kutusaidia kwa matumizi endelevu. Asante sana.
Nikushukuru Mwalimu Mkuu kwa kupokea utaratibu wetu mzima. Pia ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, baada ya tukio hili tutakwenda moja kwa moja katika ofisi ya CCM tawi la Iwemba kwa ajili ya kwenda kuzungumza, kusherehekea. Mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji cha Iwemba, ni fursa kama utaamua sasa umkaribishe mwenzio aseme ama we mwenyewe, basi karibu.
CCM safi! Safi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa kweli na mimi pia natoa shukrani kwa uwezekano wa leo kuja kushiriki pamoja na kuweza kupanda miti ya matunda na miti ya mbao. Mimi nasema kwa kweli nawashukuru mno, na tuendelee kwa kila inapofikia tarehe ya leo, basi tuweze kufanya zoezi hilo ili tuone kwamba eneo letu la sekondari na maeneo mengine yanakuwa kijani. Kwa hiyo nimkaribishe mwenyekiti wangu wa serikali ya kijiji cha Tundu naye aseme machache.
CCM oye! Oye! Kidodi oye! Oye! Iwemba oye! Oye! Mama Samia oye! Oye! Asanteni sana. Kwa majina naitwa Juma Msikondo, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Tundu. Kwanza namshukuru Mungu kwa kutukutanisha leo hapa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi letu la miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi. Kwani tunachokifanya leo ni mwendelezo wa Chama cha Mapinduzi toka kilipozaliwa. Leo tunatimiza miaka 47, lakini pia tunaendeleza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani yetu tuliainisha mambo yafuatayo. Tulisema elimu bora, afya bora na mazingira bora. Kwa Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndio leo vinatuainishia hapa, na kufanya hivi tumekuja kutengeneza mazingira katika maeneo ya watoto wetu ambao wanapata elimu. Hili ni taifa la leo na la kesho. Hivi sasa tunasema tumeyafanya haya, watoto watapata matunda, watoto watapata vivuli na tutapata mahitaji kwa ajili ya majengo yetu ya shule. Niseme tu kwamba siku zijazo wana CCM tujitokeze zaidi kama tulivyojitokeza leo katika maadhimisho na shughuli mbalimbali za kukijenga chama chetu. Baada ya kusema hayo, nimuombe tu walimu wawe waangalifu na miti hii, na sisi kama serikali ya kijiji tutakuwa tunaipitia ili kuona mwendelezo wa makuzi ya miti hii. Pale pindi itakapoonekana kuna tofauti au mapungufu, basi tutaangalia namna ya kuyaboresha. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Mama Samia oye! Oye! Lakini tusisahau mwaka huu tuna jambo letu. Tutashinda? Tunashinda. Kwa kishindo? Pigeni vigelegele.
Dr. Samia Suluhu oye! Ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kidodi, napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru kwa dhati kwa kuitikia wito wa kuja kushiriki katika zoezi la upandaji miti shule ya msingi, shule ya sekondari Iwemba. Ninaomba tafadhali makatibu wa matawi, wenyeviti wa matawi, tushikamane, ikiwezekana hata kwenye matawi yenu huko basi mibadili iwe ya kijani. Sawa jamani? Zoezi hili si hapa tu leo, lakini tutakapotoka hapa endeleeni kupanda miti kwa wingi ili Kidodi yetu iwe ya kijani. CCM oye! Asanteni sana.